وإنما الأعمال بالنيات،
Na hakika si lingine, amali huzingatiwa nia, na kila mtu atapata kwa ile nia yake.
وإنما لكل امرئ ما نوى. ماذا يرى قلب ربك في قلبك؟
Mola wako sasa hivi aona kitu gani katika moyo wako?
على أي النيات يطلع في قلبك؟
Oh, una nia gani? Mwenyezi Mungu azitizama nia zako katika moyo wako.
ما تنوي في باقي عمرك؟
Umetia nia gani katika huu umri wako mfupi uliobakia?
ما تنوي أمام قرآنه؟
Wewe una nia gani kuhusu Qur'ani ya Mwenyezi Mungu?
ما تنوي في تنفيذ أمره في أهلك وولدك؟
Je, mpaka sasa una nia gani katika kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu kwa familia yako na watoto wako?
كن عبدا حقا لله
Kuwa mja wa kweli na Mwenyezi Mungu.
يعزك ويكرمك ويرفع قدرك.
Mwenyezi Mungu atakupa izza, atakukirimu, atakuinua cheo chako.
فإن الله تعالى عند الرجوع إليه
Kama Mwenyezi Mungu atukusheo siku ya kurudi kwake,
في بعد النفخ في الصور، وهذا مجال أوسع في الرجوع إلى الله.
baada ya kupulizwa ile parapanda, na hapo sasa uwanda ni mkubwa zaidi katika maana ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu.
عرض الروح قبل أن يقبر رجوع إلى الله،
Kuonekana roho kwa Mwenyezi Mungu, maonyesho ya roho kabla haijazikwa, hii ni sampuli ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu.
والسؤال في القبر رجوع إلى الله،
Na yale masuala kaburini ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu,
والحشر بعد النفخ الثانية في الصور رجوع إلى الله،
na kufufuliwa baada ya kupulizwa parapanda ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu,
وإعطاء الكتاب باليمين أو الشمال رجوع إلى الله،
na kupewa kitabu chako kwa mkono wa kulia au wa kushoto, hiyo pia ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu.
والوقوف بين كفتي الميزان للحسنات والسيئات رجوع إلى الله.
Na siku utakao kusimama mbele ya mizani, huku mema huku maovu, hiyo pia ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu.
وهناك نوع عظيم في القيامة في الرجوع إلى الله،
Kuna na sampuli nyingine kubwa zaidi katika kurudi kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama.
وهو عرض كل مكلف على الله،
Kurudi kwenyewe ni kwamba kila alokalifishwa na sheria atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu aonyeshwe amali zake.
وأن ينادى على كل مكلف
Ataitwa kila alokalifishwa,
ولو كان من الأنبياء.
hata kama ni katika mitume.